So, jana niliandika kitu WhatsApp and na ni ukweli. Nilisema ati oh, nataka nicut watu off on 2025 this year na M-Pesa balance yangu hata haiwezi nunua kisu. You see that? And it's the truth. So somebody alislide kwa DM akaniuliza, by the way, nikuulize tu si kwa ubaya, unapelekanga pesa wapi? Oh my God. Ni vile tu he's a close friend of mine and we love each other very much. Nikamwambia, by the way, ukiniangalia hivi vizuri, haki mi sinanga pesa. Like ni ukweli sinanga pesa. Sijai kuwa na pesa, like niseme tu I have a lot of money and that's the fact. But this year lazima nikuwe na pesa. Ama ningejibu aje? Like wewe unapelekanga pesa yako wapi? And guys, do I really have money? Akaniambia ati nikikuona kwa TV naonanga uko na pesa mingi. Oh my God. We, si hata tushaonekana kwa TV, tumeonekana kwa redio, watu wametusikiza kwa redio, sijui tumefanyiwa nini. And let me tell you guys, let me tell you Maina, it's not easy, it's not easy at all. I just need a hug. I just need a hug. Like, when you pay to hug, naambia tu all, everything will be fine. That's why nimechukua break. I just want to be alone. You see that? I just want to be alone and alone and alone. Like, I don't want any friends around me. We can communicate, but currently, najifunga kwa nyumba nikitafuta pesa. Sasa next year I'll reply you guys place napelekanga pesa yangu, but currently sina hata bob. Umesikia? Sina hata shilingi.